Wafanyikazi zaidi ya 60 walioajiriwa na serikali ya kaunti ya Busia kunadhifisha miji wamegoma na kuandamana kuelekea ofisi ya Seneta Okiya Omtata wakidai hawajalipwa mishahara kwa muda wa miezi 9 iliyopita. Wafanyakazi hao wanadai zaidi ya shilingi milioni 3 kama malimbikizi ya mishahara na wanasema wanapitia hali ngumu ya kiuchumi wakishindwa kujikimu kimaisha huku ahadi za kulipwa mishahara yao zikiambulia patupu. Aidha, wamelalamikia mazingira duni ya kikazi huku wakitoa wito wa hatua za haraka kuchukuliwa maslahi yao yashughulikiwe.
Wakatutuma twende kwa chief officer, tukaenda kwa chief officer, chief officer akatuongelesha, lakini hakutulipa chochote. Akatuitia wakubwa wa finance na minister, hawakutujali kwa shughuli yoyote ile. Sasa tumekuwa watu wenye hatuna mwelekeo, watoto wetu wamekaa nyumbani, hakuna school fees, watu wengine wamerenti nyumba, watu wengine ni wajane kama mimi ni mama mjane, niko na total orphans kwa nyumba yangu.
Juzi nimefungua nyumba juzi pale, wananidai shilingi 50,000. Nende pale naamkanga asubuhi, naenda nafanya kazi ya solid waste, naingia ndani ya mtaro ya sewage yenyewe kufungua hiyo kwa matope, natembea ndani ya karabati.
Nini inaendelea hii Busia? Chenye kama ni vifagio tunafagilia si wenyewe tunajinunulia. Hatuna gloves, hatuna kitu yenye inaonyesha tunafanya. Hata mwizi anaweza kuwa wanafukuza mwizi, wanatupata wewe unafagia saa 10, wewe unapigwa kama mwizi. Tunakutana mapusi zimekufa, maumbwa zimekufa, tunasanya mapambas na mkono. Na watoto wametupwa hata wengine kwa takataka.